After 2022 general election, Wakenya walikataa mambo ya hii serikali ya UDA. Wakenya walikataa kabisa, na Wakenya walianza tu kupinga hii serikali immediately after general election. Mbona Wakenya walianza kupinga hii serikali baada ya Ruto kuapishwa? Wakati wa Ruto alikuwa anaapishwa, aliambia Wakenya after 100 days Wakenya watakuwa na changes. Wakenya watapata nafuu. Gharama ya maisha itapungua. Lakini wakati Ruto alianza kazi, hakuna kitu hata moja Ruto alianza kufanya. Mwanzo walianza kupora pesa. Walianza kupora pesa, walianza kuangalia mashamba, zile mashamba. Walianza kuangalia zile mashamba zenye hazina title deed, zenye wenyewe hawaeleweki, wanyang'anywe. Ndio hii kazi ya serikali, ndio kazi walianza. Haya, kidogo kidogo 2023 hapo mwisho mwisho Ruto akaintroduce new systems, akaleta vitu zingine za kusanya pesa, Wakenya wasanye pesa kwa hizo mashimo. Alafu yeye, Wakenya wakishasanya pesa kwa hizo mashimo, yeye amechimba shimo nyingine ile side nyingine. Akishachimba, alafu anachimba njia ya kuingia kwa hii shimo yenye Wakenya wanaweka pesa. So Wakenya wanaweka pesa kwa hiyo shimo, yeye anazitoa kwa ile njia ameconnect hizi shimo mbili. Kama unaweza kunya, unaweza fanya nini? Unaweza chimba borehole, alafu chimbe borehole nyingine next, alafu uunganishe hizi na shimo nyingine, kamtaro ingie hapo, itoke kwa ile ingie kwa hii. So hivyo ndio Ruto anafanya Wakenya. Mnaingiza pesa kwa hii shimo, yeye anatoa kwa ile nyingine. Ruto alileta SHA. SHA inaingia kwa mfuko ya mtu binafsi. Ruto akaleta SHIF. SHIF inaingia kwa mfuko ya mtu binafsi. Ruto akaleta house levy. House levy hataki kutuambia hii house levy watu wamesanya pesa ngapi. Last time alituambia Wakenya wamesanya, alisema 40 billion, lakini ni 82.1 billion. E-Citizen hawataki kutuambia kwa siku E-Citizen Wakenya wanalipa pesa ngapi kwa hizo huduma. So Wakenya, mimi nawaambia ukweli, accountability hakuna kwa hii serikali. Na hii mambo ya accountability italeta shida humu nchini, italeta shida, siwezi wadanganya. Mi kitu nataka hii serikali ifanye, na mi kitu nataka Wakenya wafanye. Wakenya tusukume huyu jamaa, tusukume William Samoei Ruto na hii serikali yake na hao watu wake wote wa kupanganga, tuwasukume. Tunataka accountability, tunataka accountability. Ile kitu cha kwanza tunataka accountability yake ni SHA. Tunataka hizi pesa tunashanya kwa saa, kwa SHA, tunasanya pale kwa SHA. Hizi pesa zinaenda wapi? Na kwa nini Mkenya lazima alipe SHA ya 1 year, 6 months, 3 months ndio utibiwe? Kwa nini? Kwa nini? Wakenya tujiulize swali, kwa nini hawa jamaa wanataka tu contribute hii pesa ya SHA kwa mwaka, kwa miezi 6, kwa miezi 3? Tunataka kujua ni kwa nini. Hawa jamaa wanatuchezea akili. Wagonjwa wako kwa hospitali wanateseka, hakuna madaktari kwa mahospitali. Wafanyakazi wa mahospitali wamegoma sababu ya mshahara.
Alafu wewe unasikia pesa ya SHA imepotea 10.6 billion. Na hii 10.6 billion imepotea, lakini bado hizi hospitali watu wako pale ndani, watu wanateseka. Ukienda pale hauna pesa, hutibiwi, unaambiwa SHA inalipa pesa fulani, pesa fulani ni wewe mwenyewe ndio ulipe. Alafu tukipiga kelele, wanaenda wanachukua mtu mmoja, wanampeleka hospitali. Akishapeleka hospitali, huo jamaa anatoa ushuhuda ati hii serikali SHA inafanya imenisaidia kulipa bill ya 500,000. Mbona hao jamaa wa kusaidiwa na SHA kulipa bill kubwa kama ya 500,000 wakuwe wengi? Mbona ni watu wachache ndio wanafanya ushuhuda mbele ya watu, mbele ya kamera, mbele ya Wakenya? Kwa sababu najua ya kwamba watu wako wengi kwa hizi mahospitali na wako na bills kubwa kubwa. Mbona hawajajitokeza wafanye ushuhuda, waambie Wakenya vile SHA inafanya kazi? Mbona ni mtu mmoja tu ndiye anatoka nje afanye ushuhuda? Juzi tuliambiwa sijui kuna students kutoka Kisii University SHA ilimlipia sijui bili ya 200,000. Tunataka hao wakuwe wengi kwa sababu wagonjwa wale ambao wako na bills kubwa kubwa wako wengi sana hapa Kenya. Kwa hiyo ukienda kila county kuna wagonjwa wameshindwa kulipa bill za hospitali na hizo bills ni kubwa kubwa. So hii serikali iache kudanganya watu. Viongozi wa hii serikali waache kudanganya Wakenya. SHA is not working. SHA is a scam. Scam kabisa. Nilisema hapa kwa Facebook, nilisema kwa TikTok, nikasema kwa YouTube. SHA is not working, SHA is a scam. Alafu unapata mtu hapa anakuambia ati ye ni university material, ye sijui anafanya kwa serikali, ye sijui nini nini. Anajaribu kudefend serikali, anasema SHA is working. My friend, shame on you. Hakuna kitu unajua na hiyo university yako yote umeenda umeharibu wakati. Eh? Ati umeenda umefanya degree, umeanza kusupport hii serikali. Uko na akili? My friend, wacha niwaambie. Yaani hata mtu mwenye hajaenda shule ako tu na ile akili ya mtaani, amekushinda mara 100 kama uko na degree na una support hii serikali. Wewe una support hii serikali sababu unakula, sio sababu wananchi wafaidike, sababu unakula. So kama uko na degree una support serikali ya William Samoei Ruto, my friend, hauna akili, rudi shule ufanye course nyingine. Mi yangu ni hayo tu. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Kama mara yako ya kwanza kuwatch video zangu, ingia pale YouTube, andika Jahome Jahome TV, utanipata hapo. Watch hizo clips, subscribe, comment, like, then share. Thank you very much. Asanteni sana for your support. Thank you.